Ni siku ya pili ya tamasha la utamaduni na sanaa Bagamoyo ikiendelea.
How much are the bags?
This one 30,000.
Okay.
Kubwa zaidi ni kwamba biashara zinaendelea katika mabanda mbalimbali, wasanii wakiuza hapa na pale ili kujipatia kipato.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, mauzo yapo na biashara inafanyika kwa ujumla, na connection vile vile kwa ajili ya kazi zetu hizi, kupeleka product sehemu mbalimbali ndio iko ni kikubwa zaidi, kutangaza soko na kuzidi kuwapata wateja wengi zaidi kutoka maeneo mbalimbali.
Nilihudhuria mwaka jana na mwaka huu ni tofauti kidogo. Mwaka huu wageni ni wengi kidogo wanaonekana. Kwa hiyo nategemea wanaweza tukapata yani kidogo.
Tamasha la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo limevutia wasanii wa aina mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Swali ni je, sanaa zao hizi zinaweza kupenya kwenye soko la dunia?
Wale wasanii wetu ambao tayari ubora wameufikia, kwa sababu wana vipaji vya kuchonga, kuchora wanao, lakini kuna quality na kuna quantity. Kwa hiyo wale ambao tutaona wana quality nzuri, sisi kama wizara ndio nafasi yetu pia ya kuwasaidia. Tutaangalia, Mheshimiwa Rais ameshasema kwa mara ya kwanza katika historia ya sekta hizi tumetenga bilioni 1.5 kwa mfuko wa kuendeleza sanaa na utamaduni.
COSOTA tulikuwa tuna changamoto kidogo ya rasilimali fedha, kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kuyafikia maeneo mengi, lakini hivi karibuni serikali imeenda imeiwezesha COSOTA kibajeti. Tumepata bajeti ambayo inatuwezesha kufika maeneo mengi na kuweza kutoa elimu.
Hifadhi ya Saadani nayo ni kivutio.
Hifadhi pekee kwa ukanda wa Afrika Mashariki ambapo nyika inakutana na bahari.
Utalii kwa kweli ni jambo jema sana katika nchi yetu na inaingizia nchi yetu kipato kikubwa sana.
Usipate tabu neema. Kwa nini upate tabu wakati burudani ya muziki inapatikana kwenye tamasha la sanaa na utamaduni Bagamoyo? Nikiripoti kutoka Bagamoyo, Malio CHETO, TBC1.